Napanda hapa kuzungumza, kiongozi hapa kaniagiza, anasema tuna jambo linataka kufanyika, maendeleo ya hizi kazi za dawa kwenda vijijini, kwenda wapi na wapi, kunahitajika nguvu kwenu nyie Waislamu mliokuwa sawasawa, ambao mnatamani kwenda peponi. Sasa ameniagiza kwenu nyie Waislamu wote hapa mliohudhuria, kabla sijamalizana na huyu bwana, mtoe sadaka zenu kwa ajili ya Allah kuboresha hii kazi ya dawa. Hii kazi ni ngumu sana, ni ngumu sana sana sana. Sasa mimi sitaki nichukue muda mrefu. Kila Muislamu aliyepo uwanja huu achutame chini, tufanye dua. Kila Muislamu achutame chini. Ukimwona mtu anaondoka ujue huyo mgala. Kila Muislamu achutame chini. Mimi mgeni katika Uislamu, mgeni ana thamani. Wallahi nina miezi nafika 9 sasa hivi sijafika. Kila Muislamu, sisi tuliokuwepo hapa wote kwa pamoja tusome sura tatu hizi. Hii iwe sababu ya kumwomba Allah tufungulie majambo yetu. Tusomeni Wadhuha, tusomeni Alam Nashraha, tusomeni Idha Jaa. Tumwambie Mwenyezi Mungu sisi tuna mambo yetu na tuna mgeni leo amekuja. Basi mgeni huyu mmoja ya kitu atufanyie ni dua, Allah afungue majambo yetu. Wengine sisi tunaumwa maradhi ya roho mbaya. Roho mbaya ni kwamba hata ukimwangalia mtu hivi, hata ukiwa na pesa ukinunua kitu, mtu anakuguna, unaye kimbelembele, ajifanya anywi maji ya kawaida na kunywa chupa. Ukinunua embe sasa unaye kimbelembele kama ana mimba. Yaani tafarani. Tusomeni hizi sura, Allah atupe baraka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal layli idha saja ma wada'aka rabbuka wa ma qala.
Walal akhiratu
Akhiratu khairun laka min al-ula wa lasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Fama al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi 'anqa dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Kila mmoja aweke nia, kila mmoja aweke nia. Kabla sijasema kusimama, weka nia hapo hapo, ambia Rabbi, na mambo yangu, nina tafarani zangu na mazonge yangu, Rabbi nifanyie wepesi ya kunjuke. Na huko hali kadhalika kina mama na kina baba huku, tumuombe Allah. Inawezekana hiki unachokifanya wallahi kikawa kikubwa, ikawa ndio ufunguo wa kufungua majambo yako. Weka nia inshallah. Amin, amin, amin. Mwenyezi Mungu atupokelee nia zetu. Na waombeni kila Muislamu aliyekuwa uwanja huu, una sadaka yako ilete kwa ajili ya kuendesha hizi harakati za dawa. Yule ambaye anaamini kwamba alichokipata akitoa hakipotei, lete, kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu, lete. Yule ambaye anaamini akitoa Mwenyezi Mungu hamlipi, bakia nacho ukale chipsi upate kunenepa, maisha yapate kuendelea. Sasa wewe chagua kundi moja wapo. Naomba inshallah kila mwenye sadaka yake, nataka kusema kibongo ile, una 1000, una 2000, una 100, una 300, una 500, anyanyukeni inshallah, niletee hapa. Napokea mimi naweka kwenye mfuko. Nyanyukeni nyote, sogeni hapa inshallah. Kakangu amekuwa wa mwanzo kabisa, Allah mjaze kila la kheri, nikabidhi mkononi, niweke humu. Wewe toa kile ambacho unahisi hiki naendana nacho. Wewe toa kile ambacho unahisi hiki nikitoa siwezi kupata hasara. Alafu nataka nikwambie neno moja la mwisho kabisa kabla sijaaga hapa kwenye kipaza sauti. Njoo utoe, ikiwezekana kaa hapa mbele. Njoo utoe sadaka yako. Kina mama na nyie changishaneni, au wote mnakuja hapa hapa, nipeni hapa. Kina mama nipeni hapa. Hizi nitakunywa maji mimi.
Njoo uweke sadaka yako hapa. Njoo uweke sadaka yako. Njoo uweke sadaka yako. Kina mama changishaneni au leteni hapa, na usiondoke. Kishatoa usiondoke, baki hapo hapo. Weka humo, weka humo, weka kwenye mfuko. Weka kwenye mfuko. Jazakumullah khair. Weka kwenye mfuko. Asante dadangu. Hebu nipe 20 hapa. Sasa sijui ngapi hapa. Leo mbona mambo leo? 20. Ndio hiyo. Kwambia. Njoni, njoni Waislamu, njoni. Nipe 50. Nipe 50 shehe. Njoni mweke. Ukishatoa usiondoke. Muhammad njoo ndugu yangu. Jomba njoo, njoo mjomba. Ana kama salishapata ile. Njoo mjomba. Inshallah bado. Naomba vijana 10 hapa waniletee mkononi mwangu. Naomba vijana 10, vijana 10 wa mji huu. Wanaitwaje hapa?
Likoni.
Hapa Likoni, vijana 10. Nyie vijana mimi nataka mniletee shilingi 100 100 tu. Vijana 10 Waislamu wa mji huu. Maana ujana ni nusu ya wenda azimu. Zamani ukionekana kijana umeshika nini musabaha, unatembea subhanallah, subhanallah, watu wote wanasema mwenye mtoto yule kapata mtoto mwema. Lakini leo dunia imeharibika, ukiingia kwenye dalala alafu uanze subhanallah, subhanallah, mtu atamwangalia mwenzake alafu anamwambia bonge la mtu, lakini washaliroga. Lakini upita barabarani hapa, hii suruali umeishusha mpaka humu, Boxer iko nje, TVS iko nje, Sunny LG iko nje, tairi tatu za tukutuku zote ziko nje, alafu na rap yo yo, wasukie mbio maputa, wapeleke mchaka mchaka, mimi siko fiti, nipo nyaka nyaka, machizi yo. Utasikia mwanangu anachana kishenzi, anachana kashachanika huyu kichwa. Sasa nataka vijana 10 hapa mniletee shilingi 100 100. Nani wa kwanza inshallah? Napokea hapa vijana 10.
Wa kwanza huyo.
Wa kwanza kaka, takbir.
Allah.
Bado vijana 9. Nani wa pili? Vijana 10 na waombeni kwa ajili ya Allah. Tuwabusti hawa ndugu zetu wafanye hii kazi. Na kina mama vile vile, kina mama nyewe wote. Nani wa pili?
Huyo.
Wa pili. Naam. Kama afande toeni sadaka. Sasa huyu anaenda wapi? Takbir. Hii ya pili, ya tatu hii. Hii ya nne, jazakumullah khair. Bado 6. Kina mama na kina baba, nataka 10 tu, 100 100 mara 10. Mara 10. Kaka namuona anakuja. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, atufungulie majambo yetu. Amin. Hii ya tano. 1, 2, 3, 4, 5. Bado 5. Shekhe hapa bado 4. Vijana, vijana. Vijana 4. Vijana 4. Kina mama nyie wala siwe kikundi lolote. Nyie leteni tu. Mimi nitakuombeni dua, wale wasiolewa waolewe na waliolewa wapate matara. Nasikia shehe, basi turudishie ile hela yetu. Naomba watano inshallah. Basi naomba 50 50 mara 10. 50 50 tu. Tufanye haraka haraka. Sheikh Mohamed hapa, mjomba wangu huyu, nampenda sana. Mpaka namuombea dua tangulie kufa mimi nimzike. Semeni amin. Au nataka nife mie? Mi bado. We. Mie bado. Pitisha hii kofia yako hii. Au Waislamu wote wengine mamwinyi humu ndani. Shekhe amekuja wa kwanza, pita na hii kofia yako inavuka au ikivuka nyuki watafumka. Mashehe nyie. Basi tafuta kitu pitisha kule kwa Waislamu wote. Alafu tumalize hapa. Mpe maiki. Naam, jazakumullah.
Haya, sawa.
Andrew.
Naam, naam.
Hali yako?
Poa.
Mimi bana
Naam, naam.
natamani kabisa niendelee na wewe kidhati kabisa.
Ndio. Kabisa. Naam.
Nina tatizo moja, nimetoka safari, nimeingia leo hii.
Sawa mwalimu.
Nimetoka Zanzibar jana, nimelala Dar es Salaam, leo nimekuja hapa.
Naam.
Alafu na tatizo la huu mguu, nilipata ajali.
Pole pole.
Kwa hiyo hapo ulipo una nusu bandage hapo. Kwa hiyo nimesimama hapa muda mrefu, lakini mimi nataka kesho.
Kweli. Naam.
Sema insha Allah.
Inshallah.
Unapendeza wewe kuwa mwadhini. Nataka kesho mhadhara unaanza saa ngapi?
Naam, naam.
Saa 10:30. Mimi nataka nikupe nafasi kesho saa 10:40, Mungu akipenda, kama utakuwa hujafa.
Ndio. Naam. Naam.
Sawa eh? Ukifa basi mimi nitaendelea na wengine.
Sawa. Na wewe ukifa nami nitaendelea.
Mimi bado. Ama mambo ya kuombeana kufa yasio.
Haya.
10:40 nataka tupande hapo, uniambie nini Ukristo?
Naam. Sawa.
Vipi niwe Mkristo? Mimi nitakupa nafasi hata dakika 5.
Sawa.
Na nyie Waislamu wote mimi nawaahidi siku ya kesho tuseme insha Allah.
Insha Allah.
Mbona mmesema wawili? Tuseme insha Allah. Niacheni mimi leo nipumzike. Nikishapumzika mashehe waendelee kesho. Tutapanda na hawa mmoja mmoja. Kuna huyu alikuja na simu yake ile, simu yenyewe kufika pale ikawa haionyeshi maandishi. Akabakia ananiangalia tu, ananifananisha na marehemu. Basi akapatwa na tafurani tu. Huyu mwingine, huyu nani huyu aliokuja sasa? Hebu mpe maiki kwanza. Nimlambe naye. Salamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mkristo.
Ndio.
Swali lako?
Swali?
Una swali gani?
Mimi? Sijapata swali maana hata sijakusikia ukifundisha kwanza.
Mimi mafundisho yangu, Uislamu ndo dini ya Mwenyezi Mungu. Ukiwa Muislamu unaenda peponi. Na kule peponi unaingia na wake zako, unaenda kula raha. Kwa sababu mwanamume bila mwanamke hana utulivu.
Wake wale mliowekewa bikira 12 ama hawa wanne wenye mnachukua huku?
Tuna wa huku duniani na wakule wote, sisi chapa ilale.
Okay. Kwa hiyo hiyo ndo agizo la Bwana Allah.
Sio huyo tu.
Linapatikana mpaka vitabu vya kale, Torati, Zaburi na Injili.
Sio hiyo tu, 21:9 Ufunuo. Hata Yesu na vile vile. Ana mkewe huko huko mbinguni katunziwa. Sasa wewe utaniambia unaye? Au unataka kuja kutupiga chabo wakati tunakula vitu vyetu?
21 Inasema, akaja mmoja wa wale malaika saba
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa yale mapigo saba ya mwisho, naye
Changamka Omari mwanangu. Ndio. Akasemaje? Nini?
akanena nami akisema, njoo huku, mimi
Ndio. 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 Ndio.
nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo.
Ndio. Ehe. Wa nani? Mpe maiki. Mwanakondoo ni nani?
Bwana Yesu.
Kwa hiyo Bwana Yesu na yeye ana bibi harusi wake, si ndio?
Bibi harusi, na nakwambia sasa hivi ni huku.
Asubiri kwanza.
Haya, nasubiri.
Anasema njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi.
Yule bibi harusi si wale bibi harusi
Msubiri. Sawa, yule bibi harusi mke wa nani?
wa mwana kondoo.
Mke wa mwanakondoo. Kwa hiyo sawa, sasa subiri.
Kumaanisha ni mmoja. Ndio.
Sasa Yesu apate wengi wa nini kule? Kwanza anaanza na mmoja.
Mbona nyinyi mko na wengi huko?
Sasa sisi tunaweza. Sasa mimi mwili nipate mmoja, si nitaua huyo kila siku. Wewe bwana, wewe vipi?
Alafu
Mashetani yakishapanda neno unafanyaje? Mpe mic huyo. Mohamed, endelea. Asalamu alaykum. Jamani, kesho tuje mapema na kesho subiri, subiri kidogo.
naomba shehe wangu
Subiri kidogo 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 kidogo. Kidogo, mguu unazidi kuniuma. Subiri kidogo. Kesho nina zawadi kwa nyewe Waislamu wa mji huu. Ukija njoo na peni na karatasi. Kuna elimu moja ya tiba nataka nikupe ukafanye mwenyewe nyumbani. Ingia YouTube, andika Big Mketo utaniona. Au Markaz Munir au Mkunazi Samaki, nenda humo, ingia utaona. Kesho wangapi wanasema atakuja na peni na karatasi? Mkono juu. Saa 10 nikimlamba tu huyu bwana huyu. Huyu anayecheka huyu. Huyu, wewe unacheka duniani ndio unaenda motoni hivyo.
si kibonge kizito.
Si nikujibu kwanza, maana naona kama umepeana points, ama nikujibu wewe?
Mwalimu apumzike. Ngoja kwanza, mwalimu acha apumzike kwanza.
Haya, sawa.
Mwalimu apumzike. Amechoka, ndio ameingia hivi sasa bana. Kesho ndio utaona mabalaa bado. Sasa ni kama ndio yoamka. Haya, kaka, habari gani kwanza?
Nzuri kabisa, niko sawa, niko sawa.
Habari ya kutoka jana na juzi. Uko mzima?
Ah.
Wewe shida yako nini sasa?
Shida mimi nataka nimjibu yule bwana. Sasa yeye mbona anaenda?
Umjibu nami niko hapa.
Ah, sawa, kama ni hilo hilo swali nalijibu.
Ujibu nini?
Mimi nataka nimuonyeshe mke yule wa mwana kondoo ni nani na ni kitu gani anachomaanisha.
Ni nani yule? Anaitwaje yule? Ngoja kwanza. Hapa ametajwa bibi mwanamke wa bibi harusi. Bibi harusi wa mwanakondoo.
Ametaja ndio,
Subiri. Bibi harusi wa mwanakondoo, sawa.
ndio anaitwa kanisa.
Anaitwaje? Kanisa. Andiko.
Andiko Waefeso 5:25.
Haya, isome kabisa. Bibi harusi wa mwanakondoo ni kanisa.
Soma hiyo.
Hii mpya. Mpya kabisa. Alafu mbona mwatoa majibu ya ajabu ajabu? Ukiambiwa hivi, ukiambiwa A unasema B. Ukiambiwa haya ni machungwa unasema hapana, ni kama ndizi na ni machungwa unayaona. Kaka vipi bwana? Mbona sijawaelewa leo? Kila mtu ana mambo yake hapa. Soma.
Inasema
Watu wanaandika ngapi hiyo?
watu watege masikio vizuri.
Watu wanaandika ni ngapi?
Hiyo ni Waefeso 5:25 inasema enyi waume, koma, wapendeni wake zenu,
Twende kazi. Ndio. Enyi waume, wapendeni wake zenu. Endelea.
koma,
Angalia.
kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
Haya, mpe. Unaona sasa majibu ya ajabu haya. Kaka, enyi waume, sawa?
Ndio. Ndio
Ukisikia enyi waume ni ngapi hao?
wanadamu hao
Ni wengi ama ni mmoja?
ni wengi wanadamu.
Hawa wanadamu wanaambiwa wapenda kina nani?
Wake zao, wake zao.
Wapenda kina nani? Umeelewa? Na mimi nimekuulizaje kama unakumbuka?
Nimeelewa kabisa. Umeniuliza mke wa mwana kondoo ni nani?
Wewe ukasema mke wa mwanakondoo anaitwaje?
Kanisa.
Haya, mpatie aendelee. Tushaona wake wa watu. Endelea, mpatie aendelee.
Isha andiko.
Oh, mbona haikutaja basi?
Kutaja nini?
Kwani nimekuuliza nini mimi?
Mwana kondoo ndiye Yesu Kristo ambaye ana maandiko imesema hivyo. Ama nikupe andiko?
Nimesema hivi, wewe umetangaza ukasema, kwa sababu andiko imetolewa, mwana kondoo mke wake bibi harusi ameandaliwa, sawa?
Ndio.
Wewe ukasema huyu mke wake Bwana Yesu huyu sasa, mke wake huyu bibi harusi, maana yake ni nini?
Kanisa ndio.
Sio mwanamke, si ndio? Haya, mpatie asome hiyo. Rudia tena, ndio watu wakuelewe vizuri wewe.
Inasema enyi waume,
Kwanza ni watu ndio wanaambiwa hao.
enyi waume, wapendeni wake zenu.
Nyinyi wanaume nyinyi mpe, wanaambiwa wapende akina nani?
Wanadamu, mimi na wewe, kwanza tuwapende wake zetu ambao tuko nao hapa duniani.
Uko kwanza kwanza uko na mke?
Bado sijaoa.
Unaona sasa ndio tabu hii.
Sababu gani?
Kumbe tabu kabisa. Mimi nazungumza na wale wenye wake, wewe hauna.
Sijaingia mada.
Kumbe hauna hata mke. Inna lillahi Waislamu, inna lillahi.
Kwa
Huu ni msiba kabisa kabisa.
hiyo kama sina mke mwalimu, sifai kusoma Biblia. Hapo na maana.
Kwanza hiyo andiko kwanza haikuhusu wewe. Mpatie aendelee.
Inanihusu baba, inanihusu.
Tukomee hapo.
Nje ya mada.
Haya,
Andiko linanihusu.
hebu maliza kwanza.
Inasema enyi waume, wapendeni wake zenu.
Enyi wanaume, endelea.
Hata pia mimi mke wangu nampenda. Naendelea kusema kama Kristo, sikiza vizuri, kama Kristo naye alivyopenda kanisa.
Sikiza wewe, kama Kristo alivyopenda nini? Mpatie Kristo alipenda nini? Mpe maiki. Kristo alipenda nini?
Kanisa
Hakupenda nini?
hakupenda mwanamke.
Sasa naona sasa.
Anamaanisha mwanamke. Kwanza tumeshauriwa sisi wanadamu tuwapende wake zetu.
Kwanza hebu tuachane na hii kesi.
Shehe, mbona leo unakuwa mgumu?
Kaka, ngoja kwanza, mpende wake wewe wenyewe mwenyewe huna mke. Wachana hii mambo ya wanawake, wewe huna.
Mbona kwepa shehe wangu?
Utajuaje mambo ya wake na wewe huna?
Kwepe kwepe shehe wangu.
Wewe vipi?
Kristo alilipenda kanisa. Kama kanisa unataka kujua ni akina nani?
Mimi sijauliza Kristo amependa kanisa, mimi nimekuuliza mke. Tuachane na hiyo. Tuachane. Hebu mpatie huyu kwanza, kuna kitu alikuwa ameulizwa huyu jamaa. Wewe jana tuliagana uje mapema tumjadili Muhammad hapa. Mwalimu alitoa mada, haukuwa huyu mwalimu huyu.
Aliyevaa kanzu ya nyekundu nyekundu alitoa mada kuhusu Mtume Muhammad, we haupo. Maswali yakaja yakaenda mpaka tukafika kwa Yesu saa hii. Umenielewa? Hebu mpatie maiki asione kama namdhulumu, maanake muda ndio huo ameingia sasa hivi. Sasa namshangaa kaka, wewe ndio umeharibu mpangilio.
Naam. Naweza enda mada nyingine, sio lazima hiyo tu.
Oh, mada ingine, unajua mada ambayo inatatiza zaidi ni Yesu.
Ziko nyingi tu. Naam.
Angalia mada ambazo zinasumbua hapa.
Naam.
Kwanza ni Uislamu na Ukristo, kwa sababu katika Biblia na Qur'ani inatangaza Mungu yuko na dini ngapi?
Sawa. Moja.
Moja tu. Umenielewa?
Naam.
Hii inatatiza.
Ndio.
Jambo la pili linalotatiza ni kwamba Waislamu wanamjua Mungu tofauti na Wakristo.
Kabisa.
Wakristo wanasema Yesu huyu aliyezaliwa ndiyo Mungu.
Naam. Kabisa.
Waislamu wanalikataa hilo.
Naam.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Waislamu wanakataa jambo lingine kusema Mungu yuko na kamtoto kamoja. Kwa sababu gani?
Ehe.
Inawezekana vipi binadamu ana watoto hata 40? Kuna mwingine sehemu za Tana River ana watoto 40, yani amempita Mungu mara 40.
Ndio.
Watoto 40 na Mungu nyinyi mnasema yuko na kamtoto kamoja. Hiyo ndio tunakataa sisi.
Naam.
Mungu hana mtoto wala wazazi wala mama wala nyanya wala rafiki wala ndugu.
Sawa.
Umenielewa vizuri?
Sasa
Hizo tunakataa. Jambo lingine, Waislamu wanakataa Yesu kwenda msalabani kwa sababu msalaba kwa Biblia inasema ni alama ya laana.
naam.
Yeyote anayepelekwa msalabani kalaaniwa. Kusema Yesu amelaaniwa, Waislamu wanalipinga hilo. Nyinyi mnakubali. Unanielewa vizuri?
Safi.
Mambo mengi chungu nzima. Sasa tukisema tuwaambie, tutawaambia mpaka kila siku.
Kwa hiyo tuangalie moja kwa sasa.
Hebu wewe unasemaje?
Kwa nini niulize swali?
Uliza.
Kafiri ni mtu aina gani?
Mpatie Yuda 1:4. Kafiri maana yake nini? Yuda 1:4. Tende kazi baba.
Yuda 1:4 inasema, mbona nanitoka kwenye kichwa
Tende kabisa, iko huko nyuma nyuma huko.
huku huku nyuma.
Maana ya kafiri nini?
Maana ya kafiri.
Sio matusi. Ukisikia kafiri maana yake si matusi. Kafiri maana yake ni sifa. Si kama tunaelewana. Kafiri maana yake ni sifa ya mtu, kama vile kusema daktari, kama kusema dereva. Unaona eh? Ndio maana kafiri. Hebu sikiza sasa maana ya kafiri nini? Na hiyo sio matusi. Soma baba.
Kafiri.
Fanya haraka kijana, muda unakwenda huo.
Ai.
Naona mwalimu wangu hebu mpishe mwalimu.
Leo na kila siku naisoma. Hapana,
Mpishe mwalimu.
leo nimechemsha leo.
Leo umechemsha. Pata kopo la maji unywe kwanza.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Kuna watu waliojiingiza kwa siri. Endelea.
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri, wabadilio neema ya Mungu kuwa ufisadi,
Akina nani hao? Makafiri. Endelea. Wanabadilisha neema ya Mungu kwa ufisadi.
nao
Nao hao makafiri
humkana yeye aliye wa pekee Mola.
wanamkana yeye aliye peke yake Mola. Yaani ukisema Mungu si peke yake, yuko na mwenzake, tayari uko miongoni mwa makafiri kwa mujibu wa kitabu cha Biblia. Twende baba.
Kwa maana humkana yeye aliye wa pekee Mola na Bwana wetu
Mola na nani mwingine? Yesu Kristo. Mpatie. Umesikia maana yake?
Kwa hiyo Wakristo ni makafiri?
Asijasema wa Kristo.
Hapana.
Angalia, wewe umeniuliza kuhusu kafiri.
Nataka utulete hapo vizuri. Ehe.
Maana ya kafiri ni kumka.
Kwa nini mwalimu, kwa nini mwalimu niseme hivyo?
Sikiza kwanza.
Mara nyingi Muislamu huwa anasema Mkristo ni kafiri kwa sababu yeye anampinga nani? Mtume. Ndio maana nitaka ufundishe umma vizuri kafiri ni nani, ili ukikutana Mkristo akikutana na Muislamu akimwambia kafiri aelewe anaongea kitu gani, kafiri ni nini au ni mtu aina gani.
Mtu yani kafiri maana yake ni mpinzani.
Naam. Ehe.
Umeelewa?
Kwa hiyo Wakristo ni wapinzani kupinga.
Ni mpinzani. Ni upinzani. Sikiza, nakwambia mfano kama namna ilivyoeleza katika Biblia ya kwamba wanamkana yeye aliye peke yake Mola.
Naam. Naam. Naam.
Maanake unapinga ya kwamba Mungu si ngapi?
Ehe.
Mungu sio ngapi?
Si moja.
Wewe unaamini Mungu ni ngapi?
Moja.
Unaamini Mungu ni mmoja?
Isa.
Mungu yupi?
Ngoja tusiende hapo kwanza, na hapo hapo kwa kafiri tu. Maana tukienda kwa Mungu tena ni mada nyingine tunaenda.
Haya.
Hapo hapo kwa kafiri, nipatie Nehemia 5:17 basi.
Haya, soma 5:17 Nehemia.
Nehemia, mimi nilishachaga haya.
Narudia tena. Yaani ukisikia kauli hii sio matusi. Kauli hii maana yake sifa ya mtu. Yaani kupinga mambo fulani.
Nehemia
Sasa ukimpinga Mungu ndio unakuwa katika sifa hii ya ukafiri. Endelea.
5:17 17 17
Unasemaje?
5:17.
Naam.
Aha, inasema pamoja na hayo wakawako mezani pangu katika Wayahudi na mashehe watu 150 zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka.
Naam. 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 Aya.
Tunaona mashehe wanatoka kwa watu makafiri.
Rudia andiko, hujaelewa andiko wewe. Wewe hujaelewa kabisa.
Kijana anapaparika. Pamoja na hayo,
Pamoja na hayo.
wakawako mezani kwangu, wakawako mezani kwangu.
Sawa.
Usikilize vizuri, wakawako mezani kwangu katika Wayahudi
Sawa. Katika Mayahudi
na mashehe
na katika mashekhe, endelea,
watu 150
watu 150.
zaidi ya wale,
Angalia, kuna zaidi ya wale, zaidi ya wale
zaidi ya wale, zaidi ya wale waliotuzunguka,
angalia, zaidi ya wale waliotuzunguka. Kuna watu waliowazunguka. Endelea.
wale walituzunguka kule Ukunda, zaidi ya wale waliotuzunguka kutoka kwa makafiri.
Naam. Haya, mpe.
Mashehe wametoka kwa makafiri. Mwalimu anajaribu kupinda pinda, lakini mashehe ndo.
Sawa, subiri, subiri mwalimu.
Naam.
Sikiliza, si unajua kusoma? Unajua kusoma? Isome.
Tunaenda step by step. Hakuna yaani mwalimu, tukitaka tumshike huyu bwana, tuende kimoja sehemu baada ya sehemu.
Ndoto yake. Soma.
Haya, soma mwenyewe.
Soma mwenyewe. Shika mwenyewe usome, soma mwenyewe uone.
Usiseme umewekelewa.
Haya, inasema pamoja na hayo wakaweko mezani pangu katika Wayahudi,
Ndio. Kwa kundi la kwanza hilo.
naam, na mashehe
Kundi la pili hilo.
watu 150
Watu 150. Endelea.
zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri,
Subiri, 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 subiri. Zaidi ya wale waliotujia.
kutoka kiwemo mashehe wametoka kwa makafiri.
Kwa Ndugu yangu wewe huelewi kabisa.
Mwalimu, sawa, tafsiri yake kutoka kwa wale makafiri waliotuzunguka. Kuna makafiri wamewazunguka mashehe na Mayahudi, watu 150 wamezungukwa na makafiri.
Pamoja na Mayahudi.
Shida iko wapi?
Haya, shida kwa.
Shida iko mashehe wametoka kwa makafiri, watu 150 waliotuzunguka wametoka kwa makafiri hao.
Ngoja, leo hapa wewe tunakufa na wewe. Hapa leo ukimbia hapa.
Wajua rafiki yangu nani huyo? Wewe unajua unatoka bara, Kiswahili chako kinakupiga chenga. Wewe ni mtu wa bara, Kiswahili hujui.
Tusiende kwa Kiswahili, maana tukienda kwa Kiswahili mimi nakufundisha Kiswahili kuliko wewe.
Hebu subiri basi, hiyo maiki sio peremende.
Sasa
Hebu mpe kwanza hii. Unajua hilo andiko liko wazi, sijui kwa nini unapiga. Sasa hata watu wako nje wanakushangaa. Unachanganya mashehe, sijui una chuki na mashehe. Yaani ndio mashehe kwa makafiri hao Wayahudi huwataja.
Mwalimu, pamoja na hayo wakawako mezani kwangu hapa. Sawa? Mezani kwangu Mayahudi na mashehe watu 150 walikuwepo kwenye meza ya Nehemia, zaidi ya wale waliotujia kutoka kwa makafiri waliotuzunguka. Kuna makafiri wamewazunguka watu waliwajia Nehemia na mashehe na Mayahudi.
Mwalimu,
Naam,
tuongeze na hiyo hiyo ya kwake Nehemia 12:40.
anakufa.
Haya, sikiza hiyo, alafu sasa hebu jaribu kupinda pia kama vile unavyopindaga. Pinda kama vile unavyopinda.
12:40 na 9 irejewe.
12:40 Nehemia.
12:40.
Hapo hapo 9 hapo hapo.
12:40.
Na
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao.
hebu sikiza hapo. Unajua jana nilikuwa nazungumza naye, ana chat na mwingine hapo. Ukizungumza naye huku huku kuna darasa lingine, hakuelewa kitu. Sasa hii utaelewa. Endelea.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao, walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Mpe. Kuna watu wanashukuru nyumbani mwa nani?
Wa Mungu.
Haya, endelea.
Na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami,
Mpatie Nehemia na nusu ya nini?
Malizia andiko.
Si imeisha hiyo?
Bado.
Haya, maliza. Maliza.
pamoja nami. Imeisha andiko.
Rudia tena.
Na makuhani Eliakimu, Maaseya, Miyamini, Mikaya, Eliezeri, Zekaria na Uzi, Yohanania na Malikia na Elamu na Ezeri na Andrew.
Mpatie, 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 mpatie.
Andrew haupo.
Haya. Nasema hivi, Nehemia alikuwa nabii wa nani?
Naam. Wa Mwenyezi Mungu
Na nusu ya mashehe, sawa?
waliotoka kwa makafiri.
Si unaona sasa unapoteza muda ndugu yangu bana, kitu kiko wazi kabisa bana.
Hapana.
Hebu rudia kwanza, rudia, mpatie rudie, mpatie rudie.
Nishaelewa andiko, nishaelewa andiko.
Mpatie rudie, mpatie rudie, hujaelewa.
Mwalimu huyo ili aelewe 1988 ataelewa vizuri hapo makafiri ni kina nani.
Haya. Haya. Piga hiyo sasa.
Sikiliza. Sikiliza huko.
1988 Qur'ani. Sasa si umepinga kule. Sasa sikiza balaa huku inakujia.
Ngoja tukueshe kidogo.
Sura Maryam aya 88.
1988 inasema hivi.
Yakadu samawati yatafattarna minhu. Twende baba.
19 kitabu kisicho na shaka wala migogoro inasema Bismillahirrahmanirrahim.
88 ndani yake kabisa. Na